Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na adabu naum, adabu za kulala. Almuslimu yara nauma min an-ni'ami allati imtanna Allahu biha ala ibadihi fi qawlihi ta'ala wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Muislamu yoyote anaona kulala kwamba ni katika neema ambazo ameneemesha Mwenyezi Mungu kwa neema hizo kumneemesha mja wake. Katika neno lake pale Mwenyezi Mungu aliposema katika jumla ya rehema zake ni kujalia usiku na mchana, ni vile kuufanya usiku na mchana, litaskunu fihi, ili mpate kutulia ndani ya huo usiku, walitabtagu min fadlihi, na ili mtafute fadhila zake wakati wa mchana, walaallakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya surati Al-Qasas aya ya 73 utakutana na aya hii. Na katika surati Naba aya 9 Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema waja'alna naumakum subata, na tumejalia usingizi wenu kuwa ni starehe ya miili yenu. Idh sukunu labdi saati billaili baada harakati nahari addaiba mimma yusaidu ala hayati ljismi wa baqai namaihi wa nashatihi liyuaddiya wadhaifu allati khalaqahu Allahu min ajliha. Fashukru hadhihi ni'mati yastalzimu min almuslimi an yuraiya fi naumihi aladaba attaliya. Anasema kwa kwamba kutulia katika masaa ya usiku baada ya matukutiko ya mchana ni katika vitu ambavyo vinasaidia katika uhai wa kiwiliwili na kubakia mwili katika neema kubwa na furaha, uchangamfu, ili apate kuja kutekeleza wadhaifuhu allati khalaqahu Allah, zile kazi zake ambazo Mwenyezi Mungu amemuumba kwa ajili ya hizo, min ajli kwa ajili ya kazi hizo. Fashukuru hadhihi neema, kushukuru juu ya neema hii, basi kuna lazimu kwa Muislamu achunge wakati wa kulala kwake adabu zifuatazo. Awalan, ya kwanza, alla yuakhira naumahu ba'da salati al-isha illa lidharura, atakuwa Muislamu asicheleweshe usingizi wake baada ya swala ya Isha ila kwa dharura, kamudhakarati ilmin, kama vile kutwalia ilmu. Mtu ana durusi kidogo masomo ya mchana, anaweza akachelewa kwa sababu hiyo, au muhadathati dhaifin, au kuzungumza na mgeni aliyemjia, au muanasati ahlin, au kuwaliwaza watu wa nyumbani, mke na watoto. Lima rawa Abu Barzata anna nabiyya alayhi salatu wassalam kana yakrahu nauma qabla salati al-isha wal haditha ba'daha, kwa hadithi aliyoipokea Abu Barza kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachukia kulala, alikuwa anachukia annauma, kulala kabla salati al-isha wala haditha ba'daha, kulala kabla ya swala ya Isha na kuzungumza baada ya Isha. Mtume alikuwa anachukia kabla swala ya Isha haijafika kulala nyuma yake, yani baada al-magharibi kulala pale, Mtume alikuwa anachukia. Lakini Mtume alikuwa tena anachukia kuzungumza baada ya swala ya Isha, usipige story baada ya swala ya Isha. Thania, jambo la pili, anyajitahida fi alla yanama illa ala wudhuin, ni kujitahidi mtu asilale ila alale na udhu.
Liqauli rasuli alayhi salatu wassalam lilbarai ibni Azib, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwambia sahaba wake Albara ibni Azib radhiyallahu anhu, idha ataita malja'aka fatawadha wudu'aka lissalati. Anamwambia sahaba wake ya kwamba ukienda sehemu yako ya kulala tawadha kama unavyotawadha kwa ajili ya swala. Thalithan, adabu ya tatu, an yanama ibtidaa ala shiqihi al-ayman, alale hali ya kuanza kulalia ubavu wake wa kuume. Wayatawassad yaminahu, na kuweka mto upande wake wa kuume. Wala ba'sa an yatahawwala ila shiqihi al-aysar fima ba'du, na hapana vibaya kugeukia upande wake wa kushoto hapo baadaye mbele ya safari ya kulala, lakini mwanzo unapoanza kulala ulalie upande wa kuume. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyomwambia sahaba wake Albara, idha ataita madjaka fatawalla wudu'aka lisalati thumma altaji ala shiqqika alayman, pindi unapotaka kwenda kulala kwanza utawadhe udhu wako kama unavyotawadha kwa ajili ya swala, kisha ulale ulalia ubavu wako wa kuume. Rabian, jambo la nne, la yaltajiu ala batnihi athnaa naumihi lailan wala nahara, asilale kulalia tumbo lake kati kati ya usingizi wake, wakati wa usiku au wakati wa mchana. Mtu hataki mtu kulalia tumbo lake, na ndani yake hata matabibu wameona kuna madhara makubwa yanayopatikana mtu kwa kulalia tumbo. Lima warada anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qal, kwa hadithi iliyopokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema innaha dhajatu ahli nnar, kwa sababu kulala huko ni kulala kwa watu wa motoni. Lakini akasema innaha dhajatun la yuhibbuha Allahu azza wa jalla, kwa kwamba huko ni kulala ambako Mwenyezi Mungu hakupendi. Mwenyezi Mungu azza wa jalla hapendi kulala design hiyo ya kulalia tumbo. Lakini tano, an yatia bil adhkari alwarida. Tano ni kuleta dhikri zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usilale tu kama anavyolala mnyama, lazima ulete dhikri. Awalan, kwanza ni kusema subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah wallahu akbar mara 33, la ilaha illa Allah la sharika lahu lahu mulku walhamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomwambia Sayyidina Ali na Fatima radhiallahu anhuma wakati walipokwenda kumtaka awape mtumishi awasaidie katika maisha yao, akawaambia, je, nisikupeni jambo lililo bora zaidi kuliko huyo mtumwa? Akawaambia, idha akhadtuma madjakuma fasabbiha 33. Mtakapokwenda kwenye sehemu zenu za kulala msabihini Mwenyezi Mungu mara 33. Kisha alhamdulillah mara 33, kisha Allahu akbar mara 33. Na katika riwaya Allahu akbar mara 34. Fahuwa khairun lakuma min khadimin, akasema kufanya hivyo ni bora kuliko kupewa mtumwa nyinyi. Haya, na nyingine ni kusoma suratul Fatiha na awalu suratul Baqara mpaka pale Muflihun, na ayatul Kursi na mwisho wa suratul Baqara ile lillahi ma fi samawati wa fil ardi. Na dua ambazo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam amezikadiria, ameziweka. Moja ni bismika Allahumma wada'tu jambi wa bismika arfa'uhu Allahumma in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi salihin min ibadik. Moja katika dua ni hizo hapo, lakini vile vile sadisan sita, an yatia bil adhkari al-atiya idha huwa asbaha, ni kuleta dhikri pale mtu anapopambaukiwa, lazima ulete dua. Kwa hiyo ziko adabu nyingi za kulala, lakini leo tuishie hapo.
Tutakuja kuendelea katika darasa linalokuja. Wallahu wa rasuluhu a'lam.